السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله الكريم tuendelea na kukisoma kitabu chetu cha hadithi, kitabu ambacho Al-Allama Ad-Doktor Abdul Muhsin Ibn Muhammad Al-Qasim amekigawa kitabu chake katika kismu mbili, kwa sababu asili ya kitabu ni kitabu cha adhkar na adab, lakini sisi tumechagua kusoma ile kismu ya adab ambayo ndani yake amezitaja al-Allama ahadith kuhusiana na masala ya adab. Sasa jana alhamdulillah tulisoma mwanzo wa kitabu chetu na tukafikia kusoma masala kuhusiana na dua, na leo insha Allahu taala tutaendelea katika kisimu yetu hii ya adab kusoma kuhusiana na masala ya taswir kama alivyosema الدكتور حفظه الله تعالى التصوير. Akaitaja hadithi hapo عن أبي جحيفة رضي الله عنه قال: لعن النبي صلى الله عليه وسلم المصورا. الحديث الثاني قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل مصور في النار. Hadithi hiyo ya pili imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Al-Allama leo atuelezea na kututajia na kutukumbusha katika kismu yake hii ya adab masala yanayohusiana na at-taswir. At-taswir ni yale mapicha, zile picha. Kwa hivyo shekhe anataka kuzungumza nasi katika kitabu chake hiki kuhusiana na kutujulisha ile hatari ya picha. Ahlul ilmi wanataja hizi picha kuwa zinagawanyika sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza ambayo wanaitaja kuwa aina hiyo ya picha ni haramu. Aina ya kwanza ya hizi picha ni picha zile ambazo ahlul ilmi wanaafikiana kuwa picha hizo ni haramu mtu kujifanyia picha hizo. Wakataja kama vile picha za kuchonga au zile picha za kuchora au zile picha za kuumbaumba hivi, akachukua udongo au mchanga, hasa hasa udongo wa mfinyanzi, akaumbaumba hivi, ikatokea sura, imma ni ya mnyama, imma ni ya mwanadamu au yoyote yule katika kiumbe chenye roho. Wanachuoni wanakubaliana picha ya sampuli hii ni haramu.
Sasa hapo yaingia masanamu na mfano wake. Picha za sampuli hii wanachuoni wanaafikiana juu ya uharamu wake. Lakini kismu ya pili ambayo wanachuoni wanaitaja kuhusiana na picha hizi, wanasema ni zile picha ambazo mtu anapiga hiyo picha au anachora hiyo picha au anachonga hiyo picha kwa vitu ambavyo havina roho, kama vile kupiga picha mawe au kuyachonga mawe au ukachora bahari, vile vitu ambavyo havina roho. Wanachuoni wanaafikiana kwamba picha ya sampuli hii ni jaiz, ni picha inajuzu mtu akaichora ile bahari au jiwe au mfano wake, kwa vile vitu ambavyo havina roho. Wanachuoni wanaafikiana aina ya pili hiyo kuwa picha hiyo ni jaiz. Na picha ya aina ya tatu ambayo wanachuoni wanakhtilafiana, baadhi ya wanachuoni wakaona ni haramu vile vile picha hiyo, na baadhi ya wanachuoni wakaona inajuzu. Ambayo picha ambayo wanachuoni wamekhtilafiana ni ile picha ya fotografia, kamera, ile picha ya kupiga ile ya kamera, photograph. Ile picha wanachuoni wanakhtilafiana. Wako baadhi yao wanaona ni haramu vile vile, kwa sababu hii ni picha vile vile, haijatoka katika jina la picha. Na wako baadhi yao wanaona kwamba hii siyo haramu, kwa sababu hii hakuna ufundi wa mwanadamu aliyeufanya mpaka akaipata picha hiyo, bali ni kivuli tu. Kwa njia za kitaalamu ikajitokeza kivuli kile sura ya kitu fulani. Kwa hiyo picha hii ya sampuli ya tatu ya kamera, wako baadhi ya wanachuoni wanaharamisha, wakaona kwamba hii ni haramu vile vile kama picha zingine, na baadhi yao wakaona kuwa hii inajuzu. Lakini kauli yenye nguvu katika masala haya, katika ikhtilafu hii, ni kuwa picha hiyo ya fotografia ya kamera vile vile inaingia katika uharamu, maadamu jina lake la ujumla ni picha. Hakuna kinachovua kuwa hiyo siyo picha. Maadamu jina lake la jumla ni picha pia inaitwa, basi vile vile inaingia katika uharamu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam wakati anakemea jambo la picha hakutofautisha. Kwa hivyo hii ya tatu pia kauli yenye nguvu kwamba na yenyewe pia ni haramu, inaingia katika picha. Kwa hivyo shekhe leo anataka kukunjulia masala haya kuhusiana na uhatari, shari ya picha. Hadithi ya kwanza anasema Doktor, an Abi Juhaifata radhiyallahu anhu qala, yapokewa kutoka kwa Abi Juhaifa, Allah amuwie radhi, asema Abu Juhaifa huwa Wahab bin Abdillah. Sahaba huyu Abu Juhaifa ni yule Wahab ibn Abdillah radhiyallahu anhu. Anatupokelea sahaba huyu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, qal, asema la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama al-musawwira, kamlani Mtume sallallahu alayhi wasallama yule mwenye kujifanyia picha. Abi Juhaifa radhiyallahu anhu atupokelea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, qal, asema la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kamlani Mtume sallallahu alayhi wasallama al-musawwira, yule mwenye kujifanyia picha. Na maana ya laana kama vile ahlul ilmi wanavyotaja, al-la'nu huwa at-tardu wal ib'adu an rahmatillah. Laana maana yake ni kule kufukuzwa na kutolewa na kuwekwa mbali kutokana na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo laana. Kwa hivyo kuna kheri gani ikawa wewe umejifanyia mapicha, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe kwa mbali wewe kutokana na rahma zake, watolewa wewe katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna kheri gani? Na hii ni dalili kwamba jambo la picha ni jambo lenye hatari sana, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam anamlani yule mwenye kujifanyia picha. Bali hadithi ya pili ni hadithi iliyopokelewa na sahabiyun jalil katika mlango huu wa picha. Hadithi imepokelewa na sahabiyun jalil Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma atusimulie kwa kusema, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullu musawwirin fi nnar, kila mwenye kujifanyia picha ni katika moto, ni motoni, moto wa Jahannam. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatunukulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kusema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallama, kullu musawwirin fi nnar, kila mwenye kujifanyia picha motoni, katika moto wa Jahannam. Sasa haya yanazungumzwa na Mtume alayhi salatu wassalam, yanazungumzwa kwa njia ya wahai, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam, wama yantiqu anil hawa, wala hatamki kwa matamanio, hatamki kutokana na matamanio. In huwa illa wahyun yuha, hakijawa kile anachokitamka Mtume alayhi salatu wassalam isipokuwa ni wahi anaofunuliwa, ni ufunuo anaofunuliwa, kwa maana ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hadithi hii kwa ukamilifu wake, hii hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kullu musawwirin fi nnar, kila mwenye kujifanyia picha ni motoni. Hadithi hii kwa ukamilifu wake imekuja, yuj'alu lahu bikulli suratin sawwaraha nafsun, ataumbiwa yeye huyo aliyejifanyia picha huyo, yuj'alu lahu, ataumbiwa yeye, bikulli suratin sawwaraha, kila picha aliyojifanyia, nafsun, ataumbiwa roho, ataumbiwa nafsi, fatuadhibuhu fi jahannam, itakuwa nafsi hiyo, roho hiyo inamwadhibu yeye katika moto wa Jahannam. Huu ndio ukamilifu wa hadithi hii ya Ibn Abbas. Mtume alayhi salatu wassalam aliposema kullu musawwirin fi nnar, kila mwenye kujifanyia picha ni motoni. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, yuj'alu lahu bikulli suratin sawwaraha nafsun, ataumbiwa yeye huyo aliyejifanyia picha huyo, ataumbiwa yeye kwa kila picha aliyojifanyia, aliyojitengenezea, ataumbiwa yeye roho. Fatuadhibuhu fi jahannam, basi itakuwa inamwadhibu roho hiyo iliyoumbiwa katika ile sura ambayo au katika ile picha ambayo yeye ameitengeneza. Itaumbiwa roho ambayo picha hiyo itakuwa inamwadhibu huyu mtengenezaji wa picha. Hii ni jambo la hatari sana katika upande wa picha, na ndiyo maana ahlul ilmi wakazungumza maneno kwa marefu yake kuwa hili jambo la picha watu watahadhari nalo, Lina hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni masala kuhusiana na at-taswir. Al-Allama hafidhahu Allah ta'ala akaendelea kutaja, akasema, mkifungua ukurasa hapo, ibadatun. Al-Allama hafidhahu Allah ta'ala baada ya kumaliza katika masala ya taswir hapo, sasa anaendelea mbele, anataja ibadatun, ibada. Ibadat jamu ya ibada, na ibada ahlul ilmi wanatueleza taarifu yake. Ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Ibada maana yake ni jina lililokusanya, ni jina lenye mkusanyiko wa kila kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda na anakiridhia, basi hiyo ni ibada. Al-ibada ismun jami'un, ibada ni jina lililokusanya, ni jina lenye mkusanyiko, likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, kwa kila kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda na anakiridhia, basi hiyo ni ibada. Kwa taarifu hii, neno ibada vyaingia vitu vingi kweli kweli, maadamu tu vitu hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavipenda, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anaviridhia, basi hiyo ni ibada. Kila kile ambacho Allah anakipenda na kila kile ambacho Allah anakiridhia, basi fahamu kwamba hiyo ni ibada. Min al-aqwali wal a'mal, katika matendo, katika maneno na katika matendo. Min al-aqwali wal a'mali, miongoni mwa kauli na miongoni mwa matendo. Kauli hiyo maadamu yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anairidhia na anaipenda, basi fahamu kwamba kauli yako hiyo ni ibada. Kama vile kufanya adhkar, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema katika mdomo wake, kwa kinywa chake, subhanallah, basi afahamu kwamba amefanya ibada, kwa sababu amefanya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda. Allah anapenda kutajwa, na ndiyo maana yeye mwenyewe akawa anasema katika Qur'ani, udhkuruni adhkurkum, nitajeni nitakutajeni. Kadhalika wal a'mal, ibada pia inaingia yale matendo, sio kauli peke yake, yaingia matendo pia, yale matendo unayoyatenda. Matendo hayo maadamu yanamridhisha Allah au Allah anayaridhia na Allah anayapenda, basi matendo yako hayo ni katika matendo ya ibada. Adh-dhahira wal-batina, ni mamoja kauli hizo au ni mamoja matendo hayo, yatakuwa ya dhahiri au yatakuwa ya siri, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na anayaridhia, basi fahamu kwamba hiyo ni ibada. Kwamba Al-Allama sasa anaanza kutaja mambo ya kiibada pale aliposema ibadatun, ibada, na taarifu yake kama tulivyoona, ismun jami'un, ibada ni jina lililokusanya, ni jina lenye mkusanyiko, likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, kwa kila kile ambacho Allah anakipenda na anakiridhia, min al-aqwal, katika kauli, wal a'mal, na katika matendo, adh-dhahira wal batina, matendo na kauli ya dhahiri Au matendo na kauli ya siri, Allah subhanahu wa ta'ala maadamu anairidhia, basi fahamu kwamba wewe upo katika ibada. Kisha wanachuoni wanatueleza, wanasema wa hiya ghayatu almahbubatu lahu walmardiyatu lahu, na hiyo ibada ndiyo kikomo cha yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Wa hiya ghayatu, na hiyo ibada ni kikomo, almahbubatu lahu, wa yale mambo ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, yani Allah anapenda kufanyiwa ibada. Walmardiyatu lahu, na ni kikomo cha yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huridhia mambo hayo, ibada. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kufanyiwa ibada, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaumba majini na wanadamu isipokuwa ni kwa ajili ya ibada ya kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudie mimi, wanipwekeshe mimi katika ibada. Kwa hivyo hiyo ni dalili kwamba hata lile lengo la wewe na mimi kuumbwa, lengo mama, lengo kubwa ni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Kadhalika ninyi mwafahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume wengi, na kazi ya mitume hao walikuwa wakifika kwa watu wao, wanawaamrisha watu wao na kuwaasa na kuwanasihi watu wao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na haya yanathibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tulipeleka katika kila umma mtume, ani'budu llaha, ya kwamba mtume huyo akifika kwa watu wake alikuwa anawaambia muabuduni Allah wajtanibu at-taghut, na mujiepushe na mashaitan. Ibada. Kwa hivyo ibada ndiyo lengo mama la kuumbiwa mwanadamu na ndiyo lengo mama la kuumbiwa majini. Kadhalika ibada ndiyo lengo kuu la kutimilizwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wao. Yani mitume wote walitimilizwa kwa watu wao kwa lengo la kuwanasihi watu wao, kwa lengo la kuwanasihi kaumu zao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kama ilivyothibitisha aya. Kwa hivyo hapa tunaanza sasa kuzungumzia masail ya ibada. Al-Allama akatueleza katika ukurasa unaofuatilia hapo, anasema taahudu al-Quran, taahudu al-Quran, kuirudia rudia Qur'ani katika kuisoma. Taahudu al-Quran kwa maana ya kule kurudia rudia Qur'ani katika kuisoma, kule kukariri, kuirudia kuisoma Qur'ani, kwa sababu kusoma Qur'ani ni katika ibada. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza, man qaraa harfan fi kitabillah, mwenye kusoma herufi moja tu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ana yeye mema 10. Mwenye kuisoma herufi moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ana yeye mema 10. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, la aqulu alif lam mim harf, sisemi herufi moja mwenye kuisoma katika kitabu cha Allah, sikusudii kusema mtu akisema alif lam mim, sikusudii kuwa hiyo ni herufi moja, bali ninachokusudia ni kuwa alif ni herufi na lamu ni herufi Na mimu ni herufi. Kwa maana ukisema alif lam, ukisoma alif lam mim, tayari wewe umejikusanyia mema 30 ajr mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa waonaje wewe kwa yule ambaye anakariri kuisoma Qur'ani, mara nyingine amehifadhi au mara nyingine hajahifadhi, lakini anasoma Qur'ani mwanzo mwisho, akimaliza anaanza tena mwanzo mwisho, akimaliza, kawaida yake ndiyo hiyo. Wewe wadhania vipi, wafikiria vipi ajiri ya mtu huyu? Ikiwa herufi moja mtu anapata 10, huyu anayerudia Qur'ani kaenda mwanzo mwisho kamaliza, akairudia tena na tena na tena, ikawa ndiyo ada yake na kawaida yake katika umri wake kuirejea rejea Qur'ani, wafikiria huyu ajiri yake ikoje? Kwa kuisoma Qur'ani ni ibada, kwa ushahidi wa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema al-Allama, taahudul Qur'an, kuirudia rudia Qur'an katika kuisoma, Yani kule kukariri, sio umesoma leo Qur'ani basi wakaa miezi 8 hujagusa Qur'ani. Bali kuna baadhi ya watu wana kawaida hii, ikiingia Ramadhani ndiyo ataigusa Qur'ani kuisoma, na Ramadhani ikiisha basi toka alifunika msahafu hana haja ya kuukunjua wala kuufungua. Yani anasoma Qur'ani yeye Ramadhani mpaka Ramadhani. Na kuna baadhi ya wengine husoma Qur'ani yeye aljum'atu ila aljum'a, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine ndio atasoma Qur'ani huyu. Lakini jambo hili anazembea, jambo hili anafanya ajiz, afahamu kwamba anapoteza ajiri nyingi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa muallifu hafidhahu Allah ta'ala anatueleza taahudul Qur'an, kule kuirejea rejea Qur'ani, kwa sababu kuisoma Qur'ani kuna ajri. Akahitaji hadithi hapo, hadithi iliyopokelewa na sahabiyun jalil Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Hiyo hadithi hapo ni hadithi ya sahabi Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Musa al-Ash'ari atupokelea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kusema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, taahadu al-Qur'ana, rudieni rudieni kuisoma Qur'ani. Kwa maana kariri, ukisoma soma tena na tena na tena, na wala usiingie unyonge ukajiona wewe mwenyewe umehifadhi sura zako 2 3, ukaona kila siku unazisoma hizo tu. Endelea kuzisoma maadamu unapata ajiri kwa kila herufi moja, wapata ujira, basi endelea kuisoma Qur'ani hata kama ikiwa sura 2 sura 3, bali twakunasihi tu ongeza sura zingine. Mtume alayhi salatu wassalam atueleza taahadul Qur'ana, rudieni rudieni kuisoma Qur'ani, irejeeni. Yani kurudia rudia maana yake kuisoma ukaisoma tena na tena na tena, ndio kuirudia rudia. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, fawalladhi nafsi biyadihi, bas naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, yani anaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fawalladhi nafsi biyadihi, bas ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, yani Mtume alayhi salatu wassalam anaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo kilikuwa kiapo cha Mtume alayhi salatu wassalam, mara nyingi akitumia maneno haya, walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi.
Na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko mkononi mwake, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatumia katika kiapo chake mara nyingi akitumia hivi, kama vile ambavyo imekuja katika hadithi hii, fawalladhi nafsi biyadihi, basi ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lahuwa ashaddu tafalluta, hiyo Qur'ani yaponyoka haraka, yatoweka haraka. Lahuwa, basi hiyo Qur'ani ashaddu tafalluta, yaponyoka haraka, yatoweka haraka, min al-ibli fi uqliha, kuliko ngamia anapotoka, anapomponyoka mwenye ngamia katika kamba yake. Lahu ashaddu tafalluta, basi hiyo Qur'ani yatoweka mapema, haraka mno, haraka mno Qur'ani inatoweka, inasahaulika. Min al-ibli, kuliko ngamia, fi uquliha, katika ile kamba yake. Yani yule mwenye ngamia vile anavyomtoka ngamia, anavyomponyoka ngamia, basi Qur'ani inaponyoka na kutoweka haraka mno kuliko yule ngamia katika kamba yake. Fawalladhi nafsi biyadi, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, basi ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lahuwa ashaddu tafalluta, hiyo Qur'ani yaponyoka haraka, yatoka haraka, min al-ibli, kuliko ngamia, fi uquliha, katika kamba yake. Yani ngamia anavyomtoka mwenye ngamia katika ile kamba aliyomshika, basi yeye hatoki haraka, haponyoki haraka kuliko Qur'ani inavyomtoka mwenye kuwa na Qur'ani. Na hii ni hakika kwa mtu aliyehifadhi Qur'ani, akiacha kufanya muraja, kuirudia rudia Qur'ani, kwa hakika Qur'ani inatoka. Na hili ni jambo linashuhudiwa kila mmoja aliyehifadhi Qur'ani. Ikiwa umehifadhi wewe sura zako kadhaa au umehifadhi mashafu Qur'ani yote, na ikawa huna murajaa, hauirudii rudii ile Qur'ani, basi fahamu kwamba Qur'ani hiyo ni mapema mno kukutoka. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam akituamrisha katika suala zima la kuirejea na kuirudia rudia kuisoma Qur'an, kwa sababu katika jambo hili kuna faida. Miongoni mwa faida ni zile tulizozitaja kuhusiana na ajri na thawabu kwa yule mwenye kusoma herufi moja tu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jalia wewe wajua kuisoma suratul Fatiha ina herufi ngapi? Hebu fanya mara kumi kumi. Jalia wewe umeweza ukasoma suratul Baqara ina herufi ngapi? Hebu fanya mara kumi kumi. Jalia wewe umeihifadhi Qur'ani yote ina herufi ngapi? Hebu piga mara kumi kumi uone. Kwa hivyo ni ibada kubwa sana ambayo watu wengi tumeghafilika nayo, nayo ni ibada ya kuisoma Qur'an.